Kwa jina la kwa jina la Yesu wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapokea afya.
In the name of Jesus, in my name, in the name of Jesus, they are going to lay hands upon the sick and they're going to receive health.
Yaani uponyaji uko ndani ya jina la Yesu, haupo kwenye mikono ya watu.
It means healing is inside the name of Jesus. It is not inside the hands of people.
Na ndiyo maana watu leo wamemsahau Yesu, wamesahau jina la Yesu, wanahisi mikono ya wanadamu, wanahisi sura za wanadamu zimebeba hatima yao.
And that's why people today, they've forgotten Jesus. They've forgotten the name of Jesus. And they think it is the hand of people. They think it's the face of people that have carried their destiny.
Lakini ngoja nikueleze, mikono ya sisi watumishi pasipo jina la Yesu ni mikono ya kawaida.
But let me tell you and explain. The hands of the servants of God, without the name of Jesus, that just ordinary hand.
Una heshima unayoiona, ukiliondoa jina la Yesu hamna kitu cha aina yeyote.
Even the honor that you see, if you remove the name of Jesus, there is nothing that is That's why he says they're going to lay hands upon the sick in my name.
Ndiyo maana akasema wataweka mikono juu ya wagonjwa kwa jina langu watapokea afya.
They're going to receive health.
Yaani unapoweka mkono juu ya kitu ukatamka kwa jina la Yesu, unaweka mkono kwa jina la Yesu, uponyaji unatokea, uponyaji unatokea.
It means when you lay hand upon something and then you speak in the name of Jesus, you lay hand in the name of Jesus, healing is going to happen. Healing must happen.
Kazi ya jina la Yesu ni kuondoa matatizo.
The work of the name of Jesus is to remove challenges.
Kazi ya jina la Yesu ni kuondoa magonjwa.
The work of the name of Jesus is to remove disease.
Kazi ya jina la Yesu
The work of the